Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kwa kundi C ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Guinea, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Horoya wakiwa nchini kwao Horoya, wakiwaalika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu unakwenda kuchezwa katika uwanja wa Stade General Lansana Conte uliopo huko nchini Guinea. Na kwa upande mwingine mchezo huu unachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu katika uwanja huo wa Stade General Lansana Conte unapokea idadi ya mashabiki 30,000, na habari njema ni kwamba mashabiki wameruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo Simba watakwenda kukutana na mashabiki wa Horoya wenye upinzani mkubwa katika mchezo huu mkubwa, kwa sababu ukiangalia Horoya ni timu ambayo inafanya vizuri ukanda wa Afrika Magharibi, kwa maana kwamba ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri kutokea kule katika nchi ya Guinea, kwa sababu ukiangalia hata katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika wameshiriki zaidi ya mara 30. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana timu dume haswa Horoya. Kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yamekaa sawa sawia kupitia kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho. Ameweza kuondoa shaka mashabiki wa klabu ya soka Simba na kuambia kwamba watakwenda kucheza mchezo mzuri na kupata matokeo mazuri mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha huyu mwenye mbinu nyingi sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Horoya, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika? Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako. Kama ukicomment hapo unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi, hebu comment hapo mdau wa nguvu, kama unaisupport Simba ikiwa uko Horoya, kwa sababu mashabiki kindakindaki wataweza kucomment. Kuelekea katika mchezo huu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika nchi ya Guinea, basi kikosi hiki kimeweza kupata pigo zito kwa sababu kinakwenda kuwakosa nyota wake muhimu, nyota tegemeo ambao wanakuanza katika kikosi cha kwanza kwa sababu mbalimbali. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ataweza kukosekana ni Israel Patrick Mwenda. Licha ya kujiunga na wachezaji wenzake, mchezaji huyu tunaona bado hajaingia katika mfumo wa kocha Robertinho Oliveira. Kwa hiyo yupo na wenzake, lakini ana training ili kuweza kuingia moja kwa moja katika mfumo wa kocha huyu, na nafasi yake Kapombe atakwenda kuireplace ama kuirithi. Lakini mchezaji wa pili wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke. Tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kusafiri kuelekea katika nchi ya Guinea, basi jina la Jimson Mwanuke limeweza kuachwa. Kwa hiyo mchezaji huyu atakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Horoya. Mchezaji wa tatu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Augustine Okrah alipata majeraha katika mchezo wa Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine majeraha haya yanamweka nje. Kwa hiyo mchezaji huyu Augustine Okrah atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya kutokana na kupata majeraha ya nyama za paja. Mchezaji mwingine wa nne ni Peter Banda, the Wonder Kid, the Flame from Malawi. Mchezaji huyu tunaona naye pia aliweza kutoka katika injury, lakini bado hajawa na utimamu wa kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo naye pia Peter Banda aliweza kuachwa nchini Tanzania, atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Na mchezaji wa mwisho ni Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kuachwa katika nchi ya Tanzania kutokana na kupata majeraha ya kifundo cha mguu. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine kupitia daktari wa klabu ya soka ya Simba Ameweza kushauri kwamba asisafiri na timu, kwa hiyo aliweza kuachwa mchezaji huyu. Tunaona kwa upande mwingine atakuwa fresh kutumika katika michezo ijayo. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wanakwenda kukosekana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya. Nenda eneo la comment ka comment, kukosekana kwa mchezaji gani hapa katika watu waliokutajia? Pape Peter Banda, mchezaji anaofahamika kwa jina Saido Ntibazonkiza, mchezaji anaofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke, Israel Patrick Mwenda na Augustine Okrah. Je, pigo lipo kwa mchezaji gani hapo? Kukosekana kwa nani kutakuwa na madhara zaidi kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.